Bwana Yesu atukuzwe. Ninamshukuru Bwana kwa kutupa nafasi tena siku hii ya leo ya kukutana na kusemezana. Ninashukuru Bwana kwa yale yote ambayo amekutendea na yale yote ambayo amenitendea. Ninaamini ya kwamba Bwana amekuwa mwema kwangu na amekuwa mwema kwako, na ninaamini ya kwamba ndugu yangu na dada yangu unayenitazama katika Bwana, Mungu yuko pamoja na wewe na umebarikiwa katika jina la Yesu kwa kunifuata na kunitazama. Bwana azidi kukuinua na azidi kukutendea mema. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusemezana nawe katika hii channel ya YouTube ambayo ni kipindi ya kwamba Lipo Matumaini, na ninaamini ya kwamba Bwana atakupa matumaini kulingana na vile utakavyozidi kumsikiliza na mapenzi ya Bwana yatatendeka kwa maisha ya kila mmoja wetu. Leo hii nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kusemezana tena nawe katika channel hii, na lile mafundisho ambayo Bwana anaenda kunena nasi siku ya leo ni kuhusu kung'oa yale mambo ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yetu na sio vizuri kukaa nayo, ni kuyang'oa ili uweze kumfunua Kristo. Kwa maana kusudi la Mungu kutuumba ni ili tukaweze kumfunua Mungu, ni ili Mungu akaweze kuonekana kukupitia, akaweze kujulikana na akaweze kuabudiwa. Na kuna mambo ambayo unaweza kuwa kwamba unayapitia ama uko nayo yanakuzuia yanazuia Mungu aonekane katika maisha yako, Mungu ajulikane na Mungu aabudiwe. Na ndiyo kusudi kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu, ni Mungu aonekane kukupitia, Mungu ajulikane na Mungu aabudiwe. Na ataonekana kivipi? Atajulikana kivipi? Na ataabudiwa kivipi? Kwa yale ambayo Mungu ameweka ndani yako ili ukaweze kutenda mapenzi ya Mungu. Kama hutendi mambo ya kumfunua Kristo, kuna mambo yamekugandamiza, Mungu hawezi kuonekana katika maisha yako, hawezi kujulikana na hawezi kuabudiwa. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu mambo yale ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yako ama maisha yangu ama maisha ya ndugu zako, yakang'olewe katika jina la Yesu Kristo. Leo hii yataenda kung'olewa, na ninashukuru Mungu kwa sababu Bwana amenena nasi kupitia hilo. Tutaanza kusoma kitabu cha Matthew chapter 15 verse 12 to 13. Mathayo sura 15 mstari wa 12 na 13. Matthew chapter 15. Tutaanzia verse 12 to 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Matthew chapter 15 verse 12 to 13. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nitarudia hapo. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kuna yale mapando ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yetu. Mungu hakuyapanda katika huduma yako. Mungu hakuyapanda katika familia yako. Yalipandwa na yule mwovu Shetani. Yalipandwa na maadui. Yalipandwa kwa ajili ya dhambi ambazo zilitendeka na mababu zetu. Yalipandwa kwa sababu ya dhambi ambazo zilitendeka na maguka zetu. Magonjwa siyo mapando ya Mungu. Umaskini siyo mapando ya Mungu. Ufukara siyo mapando ya Mungu. Ni mapando ya yule muovu Shetani alikuja kupanda katika maisha yetu. Na tunaona hapa Yesu anasema kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Hili neno nashukuru Bwana kwa sababu limeshathibitika hata katika maisha yangu. Kuna wakati ambapo mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa na kikanisumbua kwa muda mrefu sana. Na wakati ambapo nilipomwomba Mungu, nikamwambia Bwana, naomba ukaniponye. Yesu aliongelesha kupitia neno hili ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na tangu wakati huo nilipokea uponyaji. Uponyaji wa kichwa changu nilipokea kuanzia siku hiyo ambapo nilisikia hilo neno. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba kila pando ambalo Mungu hajalipanda katika maisha yetu litang'olewa. Mungu hakulipanda hapa duniani.
Yesu hataki tukae na yale mambo ambayo Mungu hakuyapanda. Kuna mambo ambayo yalipandwa Mungu aliyapanda, na kuna mambo ambayo Mungu hakuyapanda. Yale ambayo Mungu hajayapanda ndiye Yesu anasema kwamba yatang'olewa. Kwa hiyo nawasihi katika jina la Yesu, unajua ni mambo gani ambayo unapitia ambayo Mungu hakuyapanda? Ni mambo gani ambayo unayaona ambayo Mungu hakuyapanda? Ni mambo gani ambayo unasikia ambayo Mungu hakuyapanda? Yesu anasema likang'olewe kuanzia siku ya leo. Na Yesu yuko tayari kung'oa yale mapando ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yetu, na ndiposa akaja kafa msalabani akaziharibu kazi za shetani. Maana kazi za shetani sio Mungu alizipanda, ni mwovu shetani alikuja na kazi hizo. Ndiposa Yesu anasema kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Hebu tuende kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 9 to 10. Tuangalie mahali hapo. Yeremia chapter 1 verse 9 to 10. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo ndipo tunaona Mungu ananenea tena mtumishi wake Yeremia kama vile anavyokunenea siku ya leo. Anasema, nimekuweka juu ya mataifa, juu ya taifa hili, juu ya taifa hili la Kenya, juu ya taifa la Tanzania, juu ya taifa la Uganda, juu ya taifa lote dunia nzima. Nimekuweka kama nabii wangu, na kazi niliyokupa ni kung'oa, kazi ambayo nimekupatia ni kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hebu turudie hapo. Angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya taifa ili kung'oa. Jambo la kwanza namwambia kung'oa. Jambo la pili ni kubomoa. Jambo la tatu ni kuharibu. Jambo la nne ni kuangamiza. Jambo la tano na la sita inasema kwamba kujenga na kupanda. Kwa hiyo Mungu amemweka mtumishi wake kung'oa yale ambayo Mungu hakuyapanda. Kuna mambo ambayo Mungu hakuwa ameyapanda. Sasa Mungu anamwambia prophet nabii Yeremia, hata Mungu ananena nawe siku ya leo, anasema kwamba leo hii nimekuweka ili kung'oa, ung'oe yale mambo ambayo Mungu hajayapanda. Usiruhusu lile jambo ambalo Mungu hajalipanda katika maisha yako likutawale, likufinyilie, likugandamize. Anza kuliongelesha vile Bwana alivyonena nasi siku ya jana, ya kwamba kile ambacho hujapanda katika maisha yangu Bwana, maana magonjwa haya sio uliyapanda, huu maskini sio uliopanda, hii hali ya madeni Mungu sio uliyapanda. Maana Bwana anasema ya kwamba tutakuwa wa kukopesha, si wa kukopa. Unaweza kuwa ndio ni mwaminifu, wewe ni wa kutii neno la Mungu, unatembea katika njia za Mungu, lakini bado kuna roho ya madeni na kuandama. Leo hii tunaambiwa kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ndiposa Mungu akamwambia Yeremia, akaingiza maneno yale kinywani mwake, akamwambia, mimi nimekupatia uwezo na mamlaka wa kung'oa, wa kubomoa, wa kuharibu na kuangamiza, na nimekupatia mamlaka ya kupanda, ya kupanda. Bwana Yesu atukuzwe. Nimekupatia mamlaka sasa ya kupanda na kujenga ili Mungu aonekane katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo nabii Yeremia anaambiwa kwamba angalia, nimekufanya leo kuwa nabii wa mataifa ili ukaweze kung'oa, ukaweze kuharibu, ukaweze kubomoa, ukaweze kuangamiza yale mambo ambayo mimi sijayapanda. Yale ambayo Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Amen and amen. Litang'olewa. Kuna mambo ambayo Mungu hakuyapanda katika maisha yako, ni lazima yang'olewe. Kuna mambo ambayo Mungu hakuyajenga kwa familia zenu, ni lazima yabomolewe, yaharibiwe, yaondolewe, ili Kristo akaweze kuonekana katika maisha yako, ili ukamfunue Kristo. Maana kusudi letu ni kumfunua Kristo, kumfunua Mungu, na hatuwezi kumfunua Mungu kukiwa na mambo ambayo Mungu hajayapanda katika maisha yetu. Hatuwezi kumfunua Mungu Tukiwa na hali ya mateso, mateso yamfunui Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Hatuwezi kumfunua Mungu tukiwa na magonjwa. Magonjwa yamekugandamiza, yamekufinyiliwa. Hauwezi kumfunua Mungu ukisumbuliwa na wachawi. Mungu amekupatia uwezo wa kung'oa wale wachawi wote, wa kubomoa, wa kuharibu kazi zao na kuziangamiza katika jina la Yesu. Wa kubomoa, kuharibu na kuangamiza kazi zile zote ambazo zimepandwa katika maisha yetu. Tunaambiwa kwamba tumepewa nguvu na uwezo wa kuzibomoa, wa kuziharibu, wa kuziangamiza na kuzing'oa. Lolote ambalo Mungu hajalipanda katika maisha yako, kwa familia, kanisani, kazini, barabarani, kwa biashara, kwa inji, likang'olewe katika jina la Yesu. Na ni nani atang'oa? Mungu anasema kwamba ameweka maneno hayo kinywani mwako, amekufanya kuwa nabii wa mataifa. Umepewa nguvu na uwezo na mamlaka. Tumefanyika makuhani wa kuharibu kile ambacho Mungu hajakitengeneza, wa kung'oa yale ambayo Mungu hajayapanda, wa kubomoa kile ambacho Mungu hajajenga, ili tukaweze kupanda iliyo ya Mungu, tukaweze kujenga iliyo ya Mungu. Maana wakati familia zinapokuwa na amani, ni Mungu anaonekana, anajulikana na anaabudiwa. Wakati unapokuwa na amani, wakati nchi inapoendelea vizuri, wakati barabara zetu zinakuwa salama, ni Mungu anaonekana, anajulikana na anaabudiwa. Kwa hiyo ili ziweze kuwa salama, tusiruhusu tu kama ni mahali ya accident yaendelee, tuanze kuziongelesha siku ya leo, tuseme kwamba tunang'oa hiyo roho ya accident barabarani, hizo nguvu za giza zinazotumika na wachawi, zinazotumika na madevil worshiper, tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo, na tunapanda uzima katika barabara zetu, tunapanda amani katika barabara zetu, ili Kristo akaonekane, ajulikane na akaabudiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na tukajenge ile iliyo ya Mungu. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5. Inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu kwa kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vya mwili. Maana silaha zetu si za kupigana kwa mwili kwa mwili, silaha zetu zina uwezo katika Bwana, tukiangusha kila ngome zote ambazo zimeinuka, mangome yale yanayozuia ili watu wa Mungu wasimuone Mungu, familia yenu simuone Mungu. Tukiangusha hizo ngome, tukiteka nyara kila fikra na kila mawazo ambayo iweze kumtii Kristo, tukiondoa elimu zisizokuwa za kiungu. Bwana Yesu atukuzwe, ili tukaweze kupanda iliyo ya Mungu. Kwa hiyo ninawasihi katika jina la Yesu, tung'oe yale ambayo Mungu hajayapanda na tupande ile ambayo ni ya Mungu. Tung'oe ile ambayo Mungu hakuipanda na tupande ile ambayo ni ya Mungu. To make sure kwamba kila fikra inamtii Kristo, kila ngome zinaangushwa katika maisha yetu. Ngome zile ambazo zimegandamiza familia yako, zimegandamiza watoto wako wasiende shule, wasisome, zimegandamiza familia yako, zimegandamiza kwenu na magonjwa. Tuangushe hizo ngome ili zikaweze kumtii Kristo. Tumepewa uwezo wa kung'oa, wa kuharibu, wa kubomoa, wa kuangusha, na vile vile Mungu ametupa uwezo wa kupanda ile iliyo ya Mungu, yale mapenzi ya Mungu tumepewa uwezo wa kuyapanda. Ndugu yangu na dada yangu katika Bwana, mahali popote mpendo unaponisikiliza, Bwana alinena na mtumishi wake ya kwamba leo hii nimekupa uwezo, nimekufanya kuwa nabii juu ya mataifa, ili kung'oa, ili kubomoa, Ili kuharibu na kuangamiza, kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Wacha tukajenge yale ambayo yanamletea Mungu tukufu. Unapoona katika familia mambo haiendi vizuri, kwa rafiki yako usimchekelee. Umepewa uwezo wa kung'oa yale mambo ambayo yanamfanya ndugu yako ama dada yako asiendelee vizuri, yanafanya ile familia isiendelee, huduma yako isiendelee. Tumepewa uwezo wa kuyang'oa, wa kuyaharibu, ya kubomoa, ya kujenga na kupanda. Na vile vile Mungu ametupa uwezo wa kuangusha ngome zote ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Mangome yale ambayo, ma stronghold yale yote ambaye yanazuia tusiendelee, yanafunga familia zisimwamini Mungu. Mangome yote yale ambayo ni ya ulevi, kama vile unakuta kuna sehemu zingine katika nchi watu wametawaliwa na mangome ya ulevi. Unajua, cha nikwambie mpendwa, ndiyo inaweza tendeka kwamba serikali inaweza saidia pakubwa kuondoa hiyo, lakini haiwezi maliza tusiposimama katika position ya neno la Bwana, kwa maana ile ni roho, na roho haiendewagi na bunduki. Roho inaendeagwa na maombi. Ile ni roho ya ulevi ambayo imewatawala. Hizo ni ngome zimewafuga. Unakuta mtu amefungwa na ngome ya ulevi, yaani hakuna jambo lingine analofikiria, kazi yake tu ni pombe, mpaka maisha yake yote ameyapeana kwa pombe. Hiyo ni ngome. Sasa tumepewa uwezo wa kuangusha hizo ngome na yale mawazo yakaweze kumtii Kristo. Tupigane hiyo vita, tusiachie serikali peke yake. Serikali itaweza kama na sisi tutasimama, tusaidiane nao. We simama kwa maombi, na serikali ikifanya kazi yake itafaulu. Watu wanaweza kuwa wanafiki. Unaweza mwambia mtu kwamba usinywe pombe, lakini anakunywa akijificha, maana ni roho. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza mwambia mtu asiibe, lakini yeye anaiba kwa sababu kuna roho inayomsukuma. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kuangusha hizo ngome, hizo maroho za ulevi, hizo ma stronghold zote, mangome yote yaliyofuga watu katika maeneo fulani katika nchi hii. Kazi yao wanafikiria tu mambo ya pombe, hakuna jambo lingine wanalofikiria, ni mambo tu ya pombe. Maisha yao yote wamepeana kule kwa pombe, mpaka hata wameshindwa kulea familia zao. Hizo ni maroho, mangome zimewafunga. Kwa hiyo tumepewa uwezo wa kuwang'oa mahali pale, wa kuangusha hizo ngome. Maana tunaposoma hiyo 1 Corinthians chapter 10 verse 3, tutarudia hapo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unaelewa hapo? Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu kwa hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna ngome ambazo zimefunga familia. Kuna ngome ambazo zimefunga watoto wako. Kuna ngome ambazo zimefunga hata katika nchi yetu. Leo hii tumeambiwa kwamba zile vita tunazopigana sio vita vya mwili na damu na nyama, ni vita vya kiroho. Na kwa hiyo zile vita tunazopigana kama ni vita za kiroho, inastahili sasa tuangushe hizo ngome. Mambo mengine unapoona yanatendeka, hizo ni ngome. Tukiangusha hizo ngome, mambo ya ulevi, mambo ya accident barabarani, mambo ya magonjwa. Kuna magonjwa yanaweza kuwa kwenu yana historia. Hiyo ni ngome ambayo imejengwa kwenu, na umepewa nguvu na uwezo wa kuangusha hizo ngome kwa jina la Yesu. Na kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo ya watu yameibiwa, wametoka kwa Mungu, wanafikiria tu mambo ya dunia. Ni jukumu letu wale ambao tumeokoka tusimame katika pengo ili tuweze kuangusha yale mawazo na kubadilisha zile fikra ziweze kumtii Kristo. Na ninaamini ya kwamba tutakapotenda hivyo, Bwana wa majeshi ataonekana kupitia kanisa lake, atajulikana na ataabudiwa. Kwa hiyo leo hii yale ambayo Mungu hajapanda katika maisha yako, unayajua ni mambo gani hayamletei Mungu tukufu na maabudu.
Ni wakati wa kuyang'oa katika jina la Yesu, maana tumeambiwa tuyang'oe. Yatangazia kwamba ninakung'oa. Kama ni shida ing'oe katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa yang'oe katika jina la Yesu. Kama ni mateso yang'oe. Anza kuyaongelesha kuanzia siku ya leo, yaamuru yakaondoke, maana Mungu anasema leo hii nimekufanya kuwa nabii wa mataifa, ili kung'oa, ili kuharibu, ili kubomoa na kuangamiza, kujenga na kupanda. Panda tu iliyo ya Mungu katika maisha yako. Naamini ya kwamba kila familia tutakapopanda iliyo ya Mungu, familia zitakuwa na amani, familia zitakuwa na upendo, baraka za Mungu zitaonekana katika familia. Wacha tukaombe katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Ni asante Bwana Yesu kwa sababu ulisema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yako wa mbinguni litang'olewa. Ni asante kwa sababu Kristo uling'oa mapando yote ambayo Mungu hakuyapanda hapa duniani. Wakati ulipokuwa unatembea ukakutana na wagonjwa Bwana, ulitambua kwamba sio Mungu alipanda na ukayang'oa katika jina la Yesu. Kuna familia ambazo zinapitia hali ya mateso kwa sababu kuna mapando yaliyopandwa katika familia hizo kwa ajili ya dhambi ambazo zilitendeka na wazee na mababu na maguka Bwana. Leo hii Baba tunang'oa mapando yale ambayo kuyapanda katika jina la Yesu Kristo, ili familia zile zikaweze kuwa na amani, zikaweze kuwa na furaha katika jina la Yesu. Kuna watu wanaosumbuliwa na magonjwa, hayo ni mapando ambayo hukuyapanda Bwana. Leo hii tunang'oa yale magonjwa, tunatangaza miili zao zikaweze kupokea afya katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana neno hili lako likaweze kupata kibali ndani ya mioyo za watumishi wako Bwana, wakalitumie Bwana ili kung'oa yale mambo ambayo Mungu hukuyapanda katika maisha yao, hukuyapanda katika nchi yao, hukuyapanda kwa familia zao Bwana, ili wakaweze kuona utukufu wako Bwana. Kwa maana kusudi lako la kutuumba ni ili Kristo kaonekane kutupitia, ukajulikane na ukaabudiwe Bwana. Lakini ikiwa kuna mambo ambayo hukuyapanda katika maisha yetu Bwana, hautaonekana kupitia mwanadamu, hautajulikana na hautaabudiwa Mfalme, kama vile ulivyoonekana kupitia mtumishi wako Yeremia, ukajulikana na ukaabudiwa Bwana. Naomba tu kizazi hiki Bwana ukaonekane kupitia zile familia Bwana, ili Bwana zikaweze kung'oa yale mambo ambayo hukuyapanda katika maisha yao Bwana. Tunakatana nayo Mungu, yale hujayapanda Bwana, tunakatana nayo kwa jina la Yesu. Tunakatana na magonjwa katika jina la Yesu. Tunakatana na ufukara na umaskini. Tunakatana na roho za madeni. Tunakatana na kunyanyaswa. Tunakatana na kila hali zote ambazo zimeinuka katika nchi hii ambazo Mungu kuzipanda katika jina la Yesu. Tunatangaza kile kitakachotendeka katika nchi hii Bwana ni ile tu umepanda kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa maana Kristo umesikia na unaenda kutenda hayo. Baba, tunaomba hayo tukiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Baraka katika jina la Yesu.